وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya pekee kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Katika mukaddima niloanza hivi punde, kibarul ulama wanamsifu Mtume, wanasema fahuwa nabiyun atahu Allahu shaja'ata Musa. Mtume wetu ni mtume ambaye zile nguvu za Nabii Allahi Musa alipewa. Ni kweli Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalam alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa na uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10 akikamata peke yake. Pia katika historia yake nyingine, kwa nguvu alizokuwa nazo, ashawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, ngumi moja tu akamuua mtu. Ina maana kiguzo kimoja cha ngumi cha Nabii Musa ilikuwa ni sawa na ngumi za watu 10, na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Handaq, sahaba walishindwa kulivunja jiwe gumu, kila anayepiga anatoka masugu anaumia. Akasema ana nazilun, mimi ndo wake jamani, emsogeni. Akapiga kidogo tu kwa nguvu zake bila kuhema kuchoka, jiwe likapasuka pasuka vipande. Asema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Alikuwa ana nguvu Mtume. Ndio maana siku moja alimtia kabali, alimzuia jini pale Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabiyan atahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Harun. Hata ule upole wa Nabii Allahi Harun pia Mwenyezi Mungu amempa. Nabii Harun alikuwa mpole, alikuwa na huruma, ndio maana akipendwa sana na watu wake. Hata siku hizo Nabii Allahi Musa alikuja akamkamata ndevu zake Harun kwa ukali, ambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, mpaka Bani Israili wanaabudia ndama, huji kuniambia? Huruma hizo zimevuka mpaka sasa we Harun. Ambia Musa, si uliniambia nikusubiri? Nilikuwa nakusubiri uje tuamue. Alikuwa ni mpole, alikuwa na huruma, na mtume alikuwa zaidi ya hivyo. Lakini pia wa azmata Suleimana, hata utajiri wa Nabii Allahi Suleimani Mwenyezi Mungu alimpa mtume, akimwambia warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, unaonaje milima hii majabali tuifanye dhahabu utajirike Muhammad. Akasema uridu an akuna nabiyan najuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah, nataka niwe mtume leo nile nimshukuru yeye Mola, Kesho nilale na njaa nipate kumkumbuka Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Wa iqdama Daud, hata ushujaa wa Nabii Daudi pia Mtume alipewa. Anasema kana yataqaddamu aljaish, katika vita hakubaki nyuma, alitangulia mbele, alikuwa komando Mtume. Anasema Sayyidina Ali, idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah. Vita vikianza, fujo yake, vurugu zake, kila mmoja anajificha, lakini wote tulikuwa tukija kujificha nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammad. Kisha yeye anakabil maadui, alafu anasema wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahi kumwona shujaa na komando wa watu kama Mtume Muhammad. Wa iqdama Daud wa mawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayube. Ni kweli leo nilikuwa na kiu na hamu, kwa sababu ni Rabiul Awwal, niliona si vyema nikiwa katika mimbari ya Mtume Muhammad bila kuzungumzia mazazi yake, lakini insha Allah tuiweke hakiba, wiki ijayo tukiafikiwa tutazungumzia maudhui hiyo. Leo tuzungumzie ni nani mume bora, au kwa kifupi tuzungumzie vipi ndoa zetu hizi, kwa sababu Qur'ani ilituasa ikasema, waashiruhunna bilma'ruf. Wanawake kama wanawake ni viumbe ghali, ni viumbe muhimu sana. Kwa hiyo tuishi nao kwa hisani ya hali ya juu sana. So mwanamke, al-ummu madrasa, mwanamke ni kulia, ni kitivo, ni chuo mwanamke. Almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni sime inakata huku na huku. Inistumila fil halali asaba, ukimtengeza basi dunia inatengezeka, na akiharibikiwa mwanamke dunia yote inaharibikiwa. Na ndio maana mwanamke huwa anatangulizwa sana, na Uislamu ulimuona mapema, faidha hiya bintan wa zaujatan wa umman, kuanzia alipokuwa binti wa watu anakwenda shule, Uislamu unamnyemelea, unampa taalimu mwanamke, kwa sababu ni kitu ghali. Lakini pia alipokuwa mke wa mtu, Uislamu ukazidi kuongeza sheria juu yake. Hata baadaye alipokuwa mama yetu sasa, basi Uislamu ukazidisha rahma juu ya mwanamke. Mwanamke aheshimiwe, mwanamke atukuzwe. Nataka nizungumze kina baba wenzangu, tuishi vipi na wake zetu? Vipi wake zetu wataenjoy kama wakeze Mtume Muhammad? Lakini kabla ya kuyasema hayo, na nyie wanawake tafuteni furaha kupitia mikono yenu kwa hadithi ya Mtume, man atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mmeipenda mmeiridhia, dini yake ni hii na tabia zake ni hizi, msimkatae kwa sababu hana kitu huyo, mpeni mke. Utamjuaje? Wanasema akija mtu kukuposa we mama wewe, kwanza tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na mzizi wake, mtizame huyu yukoje. Jambo la pili, usikubali kuolewa tu na mtu ambaye unamfahamu tu lakini humjui. Jambo la tatu, kumfahamu kwake, fahamu historia ya mahusiano yake kabla yako kufika na wewe. Lakini jambo la nne, usikubali kuolewa olewa na mtu wa kuunganishiwa unganishiwa tu. Lakini jambo la tano, akasema wajuzi. Ama we mwanamama, usikubali pia kuolewa na baba ambaye hajakupenda, baadaye hatokupenda zaidi. Ama hakika ndoa ni kitu muhimu sana. Mtu ambaye anakuja kukuposa au anakuja ndani anamtaka binti yako, achunguzwe kwa 100%. Kama imefikia 99% lakini hakusibu, hakufiti, hata kama tulipokea mahari, basi inshallah tuirudishe au tutaandika deni. Afadhali huo uchumba ufe, afadhali uvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa baadaye, kwa sababu ukivunja ndoa baadaye hutopata raha, itakukosti sana ile ndoa, hasa upande wa kina mama.
Utakuja kulea watoto peke yake bila ya baba. Mapema utaitwa single mother. Watoto watakutoa machozi wakimwona mwanaume anapita barabarani, wanamkimbilia baba, utaambia huyo sio babako. Atakuuliza sababu yangu mimi ni yupi? Utamwambia babako mwanangu amesafiri, atarudi lini? Amma karibu atarudi. Unajitenga pahala, unaanza kutoa machozi na wengi yamewakuta. Wewe ukisikia murawida au uchumba, uchumba sio ndoa. Wengine wanakuwa wendawazimu kwa sababu ya uchumba tu, kwamba nimesubiria siku nyingi sikupata riziki, sasa alhamdulillah imekuja. Wanasema uchumba ni kivuli cha ndoa, lakini bado sio ndoa. Sasa chini ya kivuli kuna mengi hapa yanaweza akajificha. Mchumba wako hivi sasa hajakuoa, lakini anakuita ufanye machafu. Huyu ni mzinzi. Ndani ya uchumba anaonesha uzinzi, baadaye atakuwa mzinzi zaidi. Ndani ya uchumba ni muongo huyu, usimvumilie. Akiingia ndani ya ndoa atakuwa muongo zaidi, kwa pande zote, wa baba na kina mama. Mahusiano ni jambo muhimu sana, na niseme tu jambo hili la mahusiano limeanza kabla ya kujengwa msikiti huu wa Mtambani na misikiti mingine. Lilianzia mbinguni jambo hili, baada ya kuumbwa pepo na neema zake. Na Sayyidina Adam lamma udkhila aljannata, alivyoingizwa peponi ili yaenjoy, akaonekana mutawahishan, hana hata amani wala furaha, kakaa mpweke mpweke. Ina maana asali zote, miti yote, makoma manga yote, matufaha, maapple yote hayakumchanganya Adam. Jamani, pepo kuna neema. Anasema Allah, walaqad a'dadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Huko nimeandaa mambo macho hayajai kuona uzuri wake, mutu la ain. Duniani umeona mazuri mangapi? Masikio hayajasikia wala haijapita katika moyo wa mtu akaimagine pepo ni kadha kadha, lakini Adamu akawa haoni. Mwenyezi Mungu akamuumbia kiumbe anaitwa mwanamke, akamwambia ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragada haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Nimekuona shida yako ni mke, lakini mke anahitaji matunzo, na hapa mtapata sakana, mtapata utulivu wa hali ya juu. Sasa lengo la ndoa ni sakani, ni utulivu. Ili upate utulivu, tambua mahusiano ni mafiga matatu. Haya mafiga matatu kila mmoja ayashike, alafu nimtaje mtawaliati, mwanaume bora ni yupi? Mimi na wewe tumo. Figa la mwanzo, mtafute mwenza sahihi. Figa la pili, tafuta mahusiano sahihi. Na figa la tatu, tafuta time au wakati, faragha, muda uliokuwa sahihi kuingia katika ndoa hiyo. Mume uliokuwa naye ni sahihi, au wewe mke uliokuwa naye ni sahihi? Kama mke wako ni sahihi, mahusiano yenu ni sahihi. Inawezekana mtu akawa sahihi, mahusiano sio sahihi. Allah anasema watu waoane, nyie mmeanza kwa kuziniana. Nasema research iliyofanyika, ndugu zangu Waislamu, ndoa zote za kukamatia, ndoa zote wale ambao waliambiana hebu tuhakikishe kama tutaoana, hizi zinayumba, zina majaribio makubwa na hazina utulivu. Wenza walikuwa sahihi, hawakuwa na subira, walianza kwanza kuziniana. Haya sio mahusiano sahihi. Inawezekana mwenza sahihi, mahusiano sahihi, lakini wakati si sahihi. Pengine uliompata mwanaume hajajipanga, mwanamke wa kugharamikiwa, mahusiano yatakuwa sahihi, mwenza atakuwa sahihi, wakati si sahihi, utavuruga vilivyokuwa sahihi. Au wewe mwana baba, mwenza wako ni sahihi, time yako ni sahihi, time yako si sahihi, kwa sababu yule mwenza wako bado ana uchanga mwingi, na ndoa za leo zina uchanga mwingi, ukapata kukosa utulivu. Sio kila unayemposa ni mtu sahihi kwako, au mwanamke sio kila anayemposa ni mtu sahihi kwako. Kuna mtu mwingine Kuna mtu mwingine ukimkaribisha ndani ya maisha yako anakuja kuvuruga. Wako baadhi ya banat, daughters, wanawake. Kuna baadhi ya wanawake wengi walikuwa ni very happy kabla ya kuolewa, wana furaha, wakicheka, wana amani, lakini baada ya kuwapata wanaume majabarini wasiokuwa sahihi, wamekuwa ni watu wa kulia muda wote, wanalia tu. Kuna baadhi ya wanawake wana marafiki, wanaonana na kila mtu, wanapendeza, lakini baada ya kuingia katika mahusiano ambayo si sahihi, hayatambui Mungu wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawapendezi tena, hawaonekani tena. Lakini pia kuna baadhi ya guys, vijana walikuwa waaminifu, khamsu salawati wanasali, wanatii wazazi wao, lakini maal asafi shadid wameingia katika mahusiano ambayo si sahihi, hawasali tena, hawana muamala mzuri na wazazi wao tena, wamewasaliti wazazi wao, lakini pia si waaminifu tena, na hawa ni wengi wamejaa. Ndugu yangu Muislamu, ukipata mwenza sahihi, faida itakapokuwa, au wewe mwenyewe ukiwa ni mwenza sahihi, utayatenda haya kwa ajili ya mke wako. Jambo hili ni muhimu. Khutba nyingi zimeelezwa ndani ya Qur'an, ndani ya hadithi na watu wa ilmu na kutubu siyar, lakini pia na ulama kuhusiana na mfungamano pamoja na ndoa, na haya ni mambo makubwa sana. Kwa nini nimesema wanawake tuishi nao kwa wema? Nisikilize ndugu yangu Muislamu. Wanasema mwanamke na mwanaume wanapoanza kutakana, upendo wa mwanaume unaanza 100%, lakini mwanamke wakati huo ni 0%, wala hana feeling yoyote, ndio maana anakataa, anasumbua. Mwanaume upendo wake ni wa juu kweli kweli. Sasa ndio maana unakwenda mbio, kila maneno mazuri unamwambia. Akija kukubali, mkianza kuishi kwa pamoja, kila kukicha upendo wa mwanamke unaongezeka, lakini upendo wa mwanaume unaanza kushuka, unashuka mpaka inafikia hatua unaisha kabisa upendo wa mwanaume, na mwanamke upendo wake unakuwa wa juu kabisa. Ndio maana umeambiwa kisharia, wewe Muislamu mwanaume, katika kuteua mke huruhusi kutizama kiigizo kimoja. Yule anayekuambia shekhe, usitizame uzuri, usitizame sura, tizama tabia peke yake, huyu amekupoteza. So nasi ya Qur'ani inasema fankihu ma taba lakum minan nisa. Anasema jambo la mwanzo, tizama mwanamke unayempenda. Kama choice yako wewe unamtaka mwanamke mweupe mwenye sauti nzuri, tena amepanda juu. Usiwe mweusi, usiwe mwenye sauti mbaya, usiwe mfupi, hutopata utulivu. So mwanamke ni kioo chako. Ukiingia sebuleni unakutana naye, ukiingia mara nyingine bafuni uko naye, ukiingia kulala uko naye, bali ukijifunika shuka mara nyingine unamuona yeye. Sasa itakiwa ukimtizama yeye upate utulivu, kwa sababu Mtume anasema ya ma'shara shabab, vijana, man istata minkum albaata, atakayekuwa na uwezo wa kuoa faliyatazawaj, aoe. Akioa kuna faida gani? Anasema akioa atazuia macho yake na atahifadhi utupu wake. Lakini wewe kwa sababu uliomuoa ulitizama kiigo kimoja, hukumpenda. Kwa hiyo ukitoka barabarani unamuona mwanamke mnene, kwa sababu ndio choice yako, unashindwa kuhifadhi macho. Na pengine ni mudarris, pengine ni mwalimu, wewe unamtongoza mwanafunzi, unatembea naye, lakini unaye mke, kwa sababu mke wako hakufika viwango unavyovitaka. Wanasema faqun hadiqatun, kuwa na ainun hada, usiwe na haraka, kuwa makini kabisa, kwa sababu ukimtongoza mwanamke ukaishi naye ukachezea hisia zake, kumbe ulimtamani lakini hukumpenda, ukamtoa machozi, wewe ni katika madhalim. Yani ukichezea hisia za mtu alafu humpendi, baadaye ukaishi naye vibaya, wewe unafanya dhulma kubwa, kwa sababu mwanamke tabia yake akiamua kupenda amependa, na wanasema upendo wa mwanamke ni mkubwa sana kuliko upendo wa mwanamke. Yani upendo wa mwanamke ni sawa na simu zile original za zamani. Ukiweka laini ya Tigo, ukiweka Voda haikubali kusoma. Lakini upendo wa mwanaume ni kama simu ya Kichina tu, Ukiweka Tigo, weka na Voda, hata laini nne zote zinasoma. Lakini mwanamke akipenda, amependa kweli, aweza akaenda nje akakaa miaka 10 anasoma, asiguswe na mtu, kwa sababu kuna mtu anampenda. Kwa hiyo ukimwambia mwanamke nakupenda, jibusti hisia zako, ni kweli umempenda, na kama umempenda utafanya haya yafuatayo. Mtume anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mke wake nyumbani, kwa familia yake nyumbani, na mimi ni good example. Kuna baadhi ya mbegu ambazo ukiziotesha kwa mkeo, huyu mwanamke atakupenda maisha. Wanasema mbegu ya mwanzo kuishi na mkeo, manake umemtongoza, amekataa wachumba wengi, amekukubalia wewe. Hivi leo inakuwaje kila siku ugomvi anadai talaka? Unajua baadhi ya ulama wanasema ukimwona mwanamke anadai talaka, niachwe, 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 wala usiambie hamna kuachwa. Kama hapo nyumbani kuna mazuri, hapo hawezi akadai talaka. Na mazuri, fanya haya mambo 10 tu, utaona hii ndoa yako itakuwa mpya kabisa. Wanasema ukiamka asubuhi na wewe ndio utakuwa na sifa ya urujula, utakuwa mwanaume hodari kabisa. Anza leo ndugu yangu Muislamu, mkeo atanufaika, na usione kwamba hii si kheri, ni kheri. So ukimfurahisha mke wako unapata ujira mkubwa, unapata ujira mkubwa. Jambo la mwanzo ukiamka asubuhi, kwa siku mtumie mke wako jumbe tamtamu, mtumie zile SMS tamtamu. Tena wanasema kuna nyakati mbili muhimu ambazo hizi nyakati zina feeling, zina hisia. Wakati wa asubuhi akitoka kuamka na wakati wa jioni akianza kulala. Umeamka naye, ikibidi kabla hajatoka pale kitandani, iforward message pale aikute, tuma message nzuri, tuma maneno mazuri. Mwanamke anapenda kupewa jumbe nzuri, salamu nzuri. Mwamkie kwa maamkuzi mazuri, alafu msukumie message nzuri. Tena mueleze kabisa, utamu wa samaki umle na wali, utamu wa samaki umle na wali. Tena usiongeze siki akawa mkali. Ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Alafu unachora kama msikiti na nyota hivi, utamkuta mwenyewe akisoma anafurahi, anafurahi. Wakati unamtongoza, si kila saa ulikuwa ukimtumia message. Wanasema wanaume tabia zao, wana mlango wa kuingia kwa nguvu, lakini hawana mlango wa kutoka. Mwanaume huwa tabia yake akimtaka mwanamke, wala hafikiri tutakavyozaa watoto, tutakapoonekana na watu. Kuna kitu kimoja tu ndo kinampeleka spidi. Huyu amevaa nguo zake, akizitoa kuna kitu hicho, sijui siku hiyo nikikipata itakuwaje. Ye mwanamke wala hawazi hayo. Shekhe, unaoa lini? Alo, naoa tarehe 25. Shekhe wangu, unaonaje, niko fiti eh? Uko fiti? Anawaza hilo hilo tu, na ndo haki yake. Sasa kwa sababu anataka hicho kitu, utakuta kila saa halo hani, hata kizungu hajui, ataandika maneno yote ya kizungu, mimi nikinywa maji na kuona na kuona, kumbe anaona pua yake maskini. Mbona ninavyokuona, unaona ulivyo, mashallah mashallah, maneno mazuri mazuri, mpaka hata akienda toilet anapiga ile video call, ameangalia, anaenda bafuni kidogo kuoga, haya haya, mwanamke anaona hujakaa sawa, mpaka upo kituo cha mwendo kasi na pensi lako umekaa pale unasubiria basi, unampigia, niko hapa mwendo kasi, nataka kwenda posta hivi sasa. Kila saa mpaka ukilala usiku, good night, ya nalala, umeona, good night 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 night, SMS tele hizi. Lakini kwa nini ukimuoa hayapo tena haya? Kwa nini haya hayapo tena? Anasema mtu mmoja alikuwa anasema, yuko mtu mmoja alikuwa akiulizwa na mke wake, wakati kabla hujanioa ulikuwa una mbwembwe nyingi sana, salamu, zawadi, peremende, upendo, mbona hivi sasa umenioa taghayuran fajatan, umebadilika sana. Akaambia, mke wangu, we kwa akili yako uliona wapi mtu akivua samaki akamtupia chambo kwa mara ya pili tena? Nilikuwa nakutega tega, umenasa, ushakwisha. Sasa we tulia hapa hapa. Asubuhi msukumie meseji nzuri kama hizi. Tena nuia hii ni ibada.
Lakini pia vivyo hivyo usiku msukumie meseji nyingine, mwambie ikiwa tabasamu ni sekunde, na ni sekunde tabasamu. Ikiwa watu wanatoa tabasamu sekunde, mimi nakupa masaa. Ikiwa tabasamu ni tone, nitakupa bahari nzima. Kama itakuwa ni jani, nakupa miti yote dunia nzima. Alafu baada ya hapo muombe dua katika meseji hiyo. Kwa hiyo jambo la mwanzo, mpelekee jumbe tamu tamu. Jambo la pili ni kumbatizi, ni kumhagi. Ni Mama Aisha asema kana Rasulullah yubashir wa yuqabil wa yulamisuni. Yote hayo Mtume anasema Mama Aisha, Mtume alikuwa anakumbatia. Tena siku hizo anaambia Aisha, njoo nikukumbatie. Akasema ya Rasulullah, ana mutahaidha, mimi mchafu, siko tahara. Wanawake wasokuwa, wanaume wasokuwa na upendo ni Mayahudi. Kwa sababu Mayahudi mke akiingia hedhi tu ambia sikiliza, we mchafu wewe, hatuli chakula cha wenye hedhi. Nenda kule, wanaenda kumjengea kibanda, usifike hapa, hii nyumba uione paa mpaka uwe msafi. Si unaona hata baadhi ya hoteli wanaweka wahudumu ni wanaume. Kuna watu mpaka leo wana itikadi hiyo. Anasema hitu ya Rasulullah, mimi mchafu. Mtume akasema jifunge nguo, jivalishe, alafu njoo. Haidhatuki ya Aisha laisat biyadiki, hedhi yako haiko mkononi. Anamrufaisha kimaanawia. Asema Mtume akawa ananipiga na makamama, ananikumbatia. Wanasema kumbatizi ni kitu muhimu. Hivi unajua kumbatizi la mwanaume lina vitamins kwa mwanamke. Mwanamke kuna vitu anapata utulivu mkubwa pale unapomkumbatia mwanamke mpaka akahisi niko mikono salama ya mume wangu. Tena makumbatizi haya, usianze kusikia hutuba hii ukitoka hapa ukaanza kumpigia simu mke wako, alo leo nikija nitakavyokukumbatia. Wanasema usiseme hivyo. Ziwe kumbatizi za surprise ndo zina thamani. Usimuandae wewe ukifika tu. Tena mara nyingine akamwambia bwana niache bwana. Hawa si katika wale wanaotaka, anataka hasa ndo maumbile. Si unaona hata kuku akifukuzwa na jogoo kelele, lakini anaomba Mungu, we jogoo usikate tamaa mpaka unikamate we. Ndo maumbile Mungu aloumba. Nikisema maumbile si kwamba nasema tu kule Arafa, kule Arafa Baba Adamu wakati anatafutana na mkewe wa mwanzo kumwona mwenziwe ni Sayyidina Hawa Umm al-Bashar. Adam kajiegemeza, amechoka katika jabali. Mama Hawa anakuja pale, anasema hivi, huyu ananitaka kweli au hantaki? Mbona kalala? Ngoja nimfuate, atakuwa ananitafuta mimi kweli. Kumgusa Adam, Adam kashtuka. Ah, sorry. Wa mwanzo kumwona mwenziwe ni Mama Hawa, naam. Lakini akaona Adamu anakuja huku, sasa kama anakuja huku, ngoja nijifanye sijamuona, nimesinzia. Akawa anakoroma, ajua akija ataniona. Anasema wewe anakoroma si ndio yeye? Kumuona kamwendea mbio, kamkumbatia. Yule naye kalitafuta, niache nakwambia ni wewe. Ambia huntaki tena, anapiga goti, my dear, huntaki tena. Ambia kumbe ndo wewe. Alikuwa akiutafuta ule moyo wake. Basi wanawake wote ndio hivyo. Unaweza mimi sitaki mambo hayo, tushakuwa watu wazima. Ndo anataka hasa hasa yule anayekataa. Kwa sababu na wewe hujielewi, sasa kama hutaki na mimi sitaki, sasa sitaki tena kuanzia leo. Kumbatizi ni jambo la pili. Jambo la tatu, muhadatha. Kukaa kuzungumza mazungumzo ya kina na mwenza wako. Mambo ya mahusiano yanahitajika muda kwa sababu ni ibada. Kaa naye muzungumzie mapenzi yenu. Vipi jamii inatuona, inatuchukulia kama Bibi Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallama? Vipi wanachukuliaje familia yetu? Vipi mimi na wewe tunafurahi katika ndoa yetu? Hichi ni kikao muhimu, sio kikao cha kwanza kulaumiana, alo ndugu zangu anavyokuchukia mke wangu. Sio wakati wake. Ongea naye mazungumzo mazuri, alafu mwambie hivi, mke wangu nakupenda sana, lakini jicho linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu, lakini lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Mimi nataka nikupende na ujue. Sasa kama kuna mazuri mke wangu nayafanya, niambie niongeze ufurahi, lakini kama kuna mabaya nayo kibinadamu usinifiche. Mimi ni mume, pengine kinywa changu kinatoa harufu, Pengine kwa palangu linitoa harufu, pengine mimi ni mkali. Mambo gani huyataki? Nichane live ili nijirekebishe. Huyu ndo mwanaume bora huyu. Mmoja nilimpa semina hiyo, akaenda kwa mke wake, ambia mke wangu, hebu niambie mambo gani ninakuudhi? Akaambia la mwanzo, mume wangu tukigombana kitu kimoja tu na nitajia talaka, nitakuacha uondoke zetu. Basi mimi kila siku nabaki na tension kwamba mimi hapa ni wa kuondoka tu. Mwanaume akasema, wallahi nasemaga hivyo, sitaki hata nikuache, na ungeniomba talaka ningezimia, lakini nasema hivi ili nikutishe uzidi kuwa katika taa. Ambia basi tumia busara na njia nyingine. Na wanaume wengi ndio tabia zao, nitakuacha na kuambia ngapi? 25, tatu utampa babu yako, mjomba, zote nitakuacha talaka hizo. Usitumie kilma hiki. Usingekaa naye kuzungumza mazungumzo haya, asingefahamu mke wako. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne kwa mke wako mpenzi, ndugu yangu Muislamu, kuna kitu wazungu wanakiita LCC, Love Care Concern. Mwanamke anahitaji true love. Upendo una mali ghafi zake, una mbegu zake. Mbegu ya mwanzo inaitwa ifrighi alwaqti. Hili ni jambo la nne, ni kumpa time, ni kumpa wakati mke wako. Mwanaume akikutana na mwanamke akitenda tendo ile adhimu, vile anavyopata spamu wake huwa anasafisha akili yake, akili yake inakaa sawa. Asingefanya jambo hili mwanaume huyu angeyumba, angekuwa na matatizo. Lakini mwanamke anatoa sumu kwa kuongea sana na kusikilizwa sana. Yaani mwanamke ambaye hapati muda wa kusikilizwa na kuongea. Unajua mwanamke anaongea kimaumbile, wanasema ulama, mwanaume kwa siku anaongea maneno 6,000. Yaani mwanaume maneno 6,000 anaongea, lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 20,000. Tena hapo kapunguza maneno 20,000. Na katika maneno hayo 20,000 hakuna point, porojo, uongo, mchezo. Na wanaume wengi hawataki kusikia porojo za wake zao, wanataka point. Maanake ukirudi we husikii nilikuambia, we kiburi nini sasa niambie? Ndio hivyo hivyo ulivyo. Anazunguka mwisho sasa. Wamekuja TANESCO wamekata umeme sasa. Umeona? Sasa ungeenda moja kwa moja. Sasa wanaume hawataki porojo. Lakini mwanaume bora ni yule kwanza anayetawaliwa na mke wake. Mwenyezi Mungu atujalie tutawaliwe na wake zetu. Mwanaume bora wa pili ni yule anayesikiliza porojo za mke wake. Kama hujatoa muda wa kusikiliza porojo za mke wako, wanaume wenzio watatoa muda kusikiliza porojo zake, hata iwe ndani ya basi. Mwanamke akikaa anataka kuzungumza sana, msikilize. Mara nyingine umechoka na kuambia kitu hakiingii kichwani, msikilize. Wallahi mara nyingine anakusimulia simulizi ulimhadithia wewe. Mume wangu, mashehe wanasema huyo Nabii Adam huyo alivyokuwa, huyo si muhadithia mimi huyu. Sasa ile akili inakwenda baadaye inarudi, lakini sikaniambia huyu, si ulinihadithia wewe eti ambia wewe tuendelee, mimi mwenyewe nishasahau, wewe sema tu. Msikilize. Kwa hiyo wanasema jambo la nne ni kumpa muda. Mpe muda mke wako. Na haya ndio masikitiko makubwa. Hivi vitu viko vinne. Jambo la mwanzo ni Allah na mtume, jambo la pili ni mke wako, la tatu watoto, la nne la mwisho ndo kazi. Kwa hiyo kazi zako zisichukue nafasi juu ya mke wako. Yaani mke wako mpe muda, tena muda uliokuwa muhimu. Wanawake wengi wanapewa muda wa makombo. Usharudi kazini umechoka, huna lako jambo, ndo unampa mke wako muda. Lakini muda muhimu unatoa na marafiki, unatoa na mashehe wenzio. Wanawake kilio chao kikubwa, mume wangu hana muda na mimi, hali na mimi, hatoki na mimi, atatoka na wengine. Na akirudi nyumbani mwanaume ametoka alfajiri anakwenda kazini, anarudi saa 4 usiku, kapita maskani, na arudi nyumbani saa haijambo, atizama laptop yake, akiingia kitandani yuko uwanja wa Facebook na simu yake. Unafanya nini ndugu yangu Muislamu? Huyu hawezi kukupenda na ataichukia hiyo ndoa. Mpe muda muhimu. Rudi nyumbani ghafla fajatan, mwambie mke wangu ni wakati wa kazi, nimemuomba bosi. Unataka nini? Nimekuja tupate lunch time, tule chakula cha pamoja. Angalia mwanamke, nimekuja mbio mke wangu, nimeomba ruksa kazini.
Unataka nini? Nataka nikupeleke kidogo auti. Ataka umshike mkono, alafu aulizwe mwanamke, bibi wewe huyo nani? Huyu ndio mume wangu ba fulani, humjui? Anafurahi mwanamke. Mpe muda mke wako, tena muda muhimu, usimpe muda wa makombo. Nashangaa sana watu, mke wangu niache, mimi ndo imamu msikitini, tuna shura huku, tuna mazungumzo muhimu. Hayo mazungumzo hayaja muhimu kuliko mke wako, kwa sababu ndoa imekuja kabla ya msikiti. Huyu naye ana haki. Simie Mtume sallallahu alaihi wasallama. Leo wakati napitia kitabu cha sira niliona kaburi la ndugu yake Uthman ibn Mad'un. Ni ndugu wa kunyonya ziwa moja na Mtume Muhammad. Mtume anatoka barabarani huko, anakuta wanawake wanacheka, wanafurahi nyumbani kwake. Mmoja akashika tama hivi anasikitika. Mtume akamwambia Aisha, hebu muulize yule nani yule, mke wa nani? Akaenda kuulizwa, ambia we bibi, we mke wa nani? Mpaka Mtume kantuma. Ambia mimi mke wa Uthman bin Mad'un, tena Mtume shemeji yangu, mwambie huyu mume wangu kawaman sawaman. Mchana kutwa nikimsogelea mume wangu, ambia mimi nimefunga. Nikimsogelea usiku asema mimi nipo qiyamu lail. Hakuna muda wa mke wala mume. Hichi ndo kilio changu, sioni sababu ya kuolewa, hana time na mimi. Mtume akamuita Uthman bin Mad'un, akamwambia wewe Uthman, kiigo chako nani wewe? Akamwambia anta ya Rasulullah. Ambia basi tufuate tunavyofanya mdogo wangu. Ambia mimi nakufuata. Mtume akamchunguza, ambia atasoma bin nahar, wewe usiku, wewe mchana unafunga wewe? Ambia siku zote hamna kupumzika mimi. Atakuma billaili, unapata japo rakaa mbili kiamu laili. Ambia sio hivyo, yani baada ya Isha mpaka asubuhi unamkabili mke wako. Ambia mke wangu peponi inshallah, sasa hivi ibada kwenda mbele ya Rasulullah. Mtume ambia walaisa min albirr, hiyo si kheri. Ana atqakum wakhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu kuliko nyote. Akumu billaili ya Uthman usalli wa anamu, usiku ninasimama usiku kusimama qiyamu laili afu nalala, wa asumu wa aftiru ahyanan, mimi nafunga na naftari, wa utazawaju nisa, na mimi nina wanawake 11 Uthman, na ninawakabili. Inna libadanika alayka haqqan wa inna libatnika alayka haqqan wa inna lizawjika alayka haqqan wa ati ay wa ata dhi kulli haqqin haqqa, kila kitu kipe haki yake. Akasema kweli ilikuwa jazba ya Rasul, ndo udarueshi wenyewe. Akamwita mkee mapema, njoo basi, njoo basi. Kesho Mtume anapita anakuta wanawake wanacheka, lakini yule wajana anafurahi kweli kweli. Mama Aisha naye hajambo, akamwambia haya, Mtume kantuma tena, eti unafurahi nini? Ambia wallahi laqad wajadtu ma aujada nisaa, na mimi nimepata haki yangu anaopata wanawake. Kuna baadhi ya mambo ukiyafanya Uislamu wako utafana, utakuwa mzuri. Kwa hiyo jambo la nne, mpe mke wako time. Nimalizie mambo ya matatu wakati hauniruhusu tena. Jambo la tano, mubashara, muqabala, qublatan tawila, wanasema ni makisi, ni mabusu marefu refu. Mke wako mkamate mkono, mkisi mke wako. Ukiwa kwenye basi kaa naye pembeni, mkisi. Nani asiyojua huyo ni mke wako? Usiwe kama mwanga. Make mtu akitoka na mke wake ambia wewe subiri subiri, tangulia kwanza, mimi nakuja huko, tangulia. Shikamana naye mkono, ongozana naye, amevaa jilbabu zake na wewe na kilemba chake. Subhanallah, mnapendeza. Mtume mara nyingine anamshika Aisha mkono, za hatukimbizane Aisha, wanakimbizana. Mtume yuko fiti. Lakini kipindi hicho Mama Aisha mwepesi akampita Mtume katika mbio. Alifurahi sana Mama Aisha. Mwaka ujao Mtume akamwambia yale mashindano yetu ya sijui Olimpiki ya mwaka jana, leo tena wakashindana. Mama Aisha asema hapa alikuwa amenona, Mtume akamshinda. Mama Aisha akakasirika, na sifa ya mwanaume bora anajua kasiriko la mkewe. Hata Mtume alimwambia Mama Aisha, wewe ukikasirika mimi nakujua. Ambia unajuaje? Ambia ukifurahi nitakusikia usema wallahi wa rabbu Muhammad wa rabbul Kaaba. Ukiapa unaapa kwa Mola wa Muhammad. Lakini nikianza kusikia bi rabbi Isa wa Ibrahimu wa Musa, unaapia mitume wengine, najua huyu hayuko sawa huyu.
Wakachoka, akaanza kuwapia mitume wengine. Akajua ashakasirika, akaambia Aisha, usikasirike, ufikiri nimekushinda? Hujanishinda, nimelipiza mechi mwaka jana ulinishinda, kwa hiyo tuko draw ya Rasulullah, tuko draw, hongera ya Rasulullah. Wakaingia bafuni wakaoga, hadithi sahihi, wakawa wanatupiana maji busu. Mambo mawili muhimu ya mwisho naomba nisiongeze. Mweleze mke wako ni jinsi gani unampenda. Mtu ukimpenda usikae kimya. Kama mimi nampenda Sheikh Suleimani, mbea Sheikh Suleimani, ana uhibbuka fillah. Na mtume akipenda sahaba mbia ya Muadh bin Jabal, ya Aba Dhar, ana uhibbuka fillah, nakupenda. Kwa hiyo mkeo usigugumie, hatojua, mwambie nakupenda. Tena unajua umwambie mara ngapi? Mwambie mara 30 kwa siku, kwa sababu saikolojia inasema mwanamke kila baada ya dakika 3 anasahau kama unampenda. Ndio maana dakika 2 anakuuliza, hivi kweli unanipenda wewe? Mwambie ndio ninakupenda. Usisubiri mpaka aombe, mwambie nakupenda. Unajua Kiswahili sema, unajua Kiarabu, unajua Kichina sema, Kizungu sema, mimi nakupenda mke wangu. Alafu pia mwambie jinsi gani unamhitaji. Kupenda na kuhitaji vitu viwili tofauti. Inawezekana unampenda humuhitaji, alama ya kutokumuhitaji, wewe unaishi sehemu nyingine na yeye anaishi sehemu nyingine. Tuambie wewe una wasiwasi gani? Si ninakupa hela ya chakula, baki huko huko, mimi nitakukumbuka. Au akitaka kuzambia, naomba ukajifungulie kwenu. Au mkigombana kidogo, ambia mimi nashindwa kumwacha kwa sababu ya watoto. Usiishi naye kwa sababu ya watoto, kwa ajili yake. Kisha ukishamweleza jambo hili ambalo wengi tumefeli, jitahidi sana usimdanganye mke wako, mweleze ukweli, hata kama ule ukweli utakukosti kiasi gani, naye utamuumiza kiasi gani, lakini maalasafi shadid, maustadhi wengi, walimu wengi, waumini wengi ni waongo sana, wanadanganya wake zao. Ukimdanganya mkeo, ndoa itakuja kuingia mashakani. Mtu mwingine asema, shekhe, tumeruhusiwa kuwadanganya. Mtume anasema liturudhiha, kwa sababu ya kuardhisha ule uongo wa kimaanawia. Mfano kumwambia dunia nzima wewe ndio mrembo kuliko wote, huu unafaa. Unaoa kisirisiri, unamwambia mimi sioi, na unakana ndoa yako, utaingia kwenye hatari kuvunja ndoa. Ambia wallahi mimi sina mke, na unasema sijadanganya, unaingia kwenye hukumu ya uongo. Usiishi maisha feki, ndugu yangu Muislamu, mweleze ukweli mke wako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndoa zetu zisimame, zisiwe na migogoro. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi. وقال عز من قائل فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وعاشروهن بالمعروف. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Kama tulivyoona wasia wa mara ya mwanzo, kila mmoja ajitahidi kwa upande wake. Wanawake wawe makini dhidi ya wanaume wanaowapata, nasi pia vivyo hivyo tujitahidi kufuatilia masala haya, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.
الله.